Ratiba ya tour ya Harmonize bado inaendelea huko nchini Marekani. Kama unamfuatilia kwenye peji yake ya Instagram, jana aliposti pia baadhi ya maeneo ambayo anatembelea ama atatembelea kwa mwezi huu wa 11 kwa ajili ya kwenda kutumbuiza, lakini nimeona katika hiyo list pia atakuwepo Dubai kwenye mwezi huu wa 11. Nadhani itakuwa ni ile show ya One Africa Music Festival ambayo utafahamu kutoka hapa Tanzania ni yeye na Nandy ambao ndio watakwenda huko kwa ajili ya kutumbuiza, au sio? Sasa wakati ambapo anaweka hiyo ratiba, unafahamu kesho siku ya tarehe 5 ni siku ambayo anakwenda kuachia albamu yake, na kwa tafsiri ni kwamba albamu itatoka wakati ambapo yeye bado hajarudi Tanzania, atakuwepo huko nchini Marekani. Sasa ukitembelea sasa hivi kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story ameweka baadhi ya videos. Kwa mfano kuna hii moja imeandika dropping album still in the studio, kwa maana kwamba anaachia album lakini bado yuko studio anaendelea kurekodi. Kuna video nyingine pia ameziweka hapa zinazomuonyesha akiwa anasikiliza moja ya ngoma mpya ambazo nadhani amekwisha rekodi. Na msanii huyu anaitwa D12 ameandika hapa Liberia, kaweka emoji ya Marekani x Tanzania, D12 x Harmonize. Ukitaka kusikia hicho kipande ama kusikia hicho kionjo, nenda kwenye Insta story yake, hapa sitakiweka kwa leo. Hii nyingine pia ameweka wakiwa wanaendelea kusikiliza hapa hiyo ngoma, na hapa chini ameweza kwa kuweka tena video nyingine, alafu ameandika we still in the freaking house, album itatoka saa 6 kamili Tanzanian time, kwa muda wa hapa Tanzania. Kwa hiyo kesho saa 6 album ya Harmonize itakuwa imetoka rasmi. Ameendelea tena kuweka picha huku mbele, na hii ni screenshot ambayo inamuonyesha alikuwa akizungumza na mwanae Zuu hapa, alafu ameandika yes mama we are dropping the album, akiweka emoji ya kopa pia. So unafahamu tena ni mtoto wake na Harmonize hayupo Tanzania, kwa hiyo kuna muda wanaongea kwa video call kama hivi kumjulia hali mtoto wake na mambo kama hayo. Akaweka pia hapa screenshot ambayo inamuonyesha akiwa anazungumza na Country Boy, alafu ameandika we dropping biggest on, akamtag hapa, alafu ameweka emoji ya champagne. Na hapa kwenye hii video, I mean kwenye hii screenshot ukiangalia hapo kwenye picha ya Harmonize inaonekana naye alikuwa na kunywa champagne hapa, na Country Boy naye ameshika champagne hapa. Kwa hiyo wanaenjoy maisha, lakini pia wakati huo huo wanatangaza kwamba wiki hii, kwa maana ya kesho siku ya tarehe 5 ndio siku ambayo albamu yake ya HighSchool itakwenda kutoka. Albamu hii ameitoa kitofauti zaidi. Utafahamu albamu yake ya kwanza ilitoka kwa uzinduzi mkubwa sana pale Mlimani City, na uliona namna ambavyo watu wengi sana karibia industry yote ilikuwepo pale, viongozi pia wa serikali nao walipata nafasi ya kualikwa, lakini hii inaonekana itatoka wakati ambapo Harmonize yuko huko nchini Marekani. Tusubiri tuone hicho ambacho amekiandaa kwenye albamu yake HighSchool ambayo ina ngoma 20 ikiwa imejaa ngoma ambazo amefanya yeye mwenyewe zaidi kuliko ngoma ambazo amewashirikisha watu wengine. Na najua pia mashabiki zake wana hamu kubwa sana ya kusikia hicho ambacho amekifanya. Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments una mtazamo gani, lakini pia nikukumbusha kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Hapa YouTube pia hakikisha kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.